Mungu Mfalme Zumaridi.
Kwanza kabisa na kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu aliyezitanda mbingu nazo nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kwa kunikirimia neema ya kusimama mahali hapa siku ya Ijumaa ya leo nikiwa mzima wa afya njema. Atukuzwe Mfalme. Si kwa akili yangu wala si kwa mawazo yangu, si kwa fahamu zangu, bali ni kwa neema ya Baba Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho. Amenikirimia neema ya kufika siku ya leo, Ijumaa ya leo, nikiwa safi kabisa mbele za uso wa Mungu. Atukuzwe Mfalme ZumaridiNews. Hivyo na wewe pia nakusihi uwe sambamba na Mfalme Zumaridi jioni ya leo. Tuliza akili yako mbele za Mfalme Zumaridi. Tuliza mawazo yako mbele za Mfalme Zumaridi. Akili yako yote ya kibinadamu weka kando. Sasa tunaingia safarini. Hii ni safari ya wokovu. Kwa hiyo tuliza akili yako, tukae ndani ya ndege, tuanze kupaa, tuingie katika mawingu. Mungu wa majeshi ukimwamini na ukafuata taratibu zake, ukafuata anavyotaka yeye, na yeye atakufanya kuwa mwana mpya. Kama ulivyomfuata yeye atakufanya. Yeye anajua atakufanyaje, atatumia nini, atakuinuaje, yeye anajua, ni siri yake. Ndiye anayetambua maisha yako, wewe anayejua vizuri sana. Ukimshika na ukang'ang'ania, ukasimama mbele zake, ukakubali kugharamika kwa sababu upo kwenye usafiri wa gharama, ukakubali kuingia gharama kwamba mimi napanda ndege na shilingi 20,000, hiyo haifai, hata basi hauwezi kufika Dar es Salaam. Kwamba unang'ang'ania kupanda ndege, ndege ina bei yake, na kama ndege ina bei yake na unataka usafiri wa ndege, lazima ukate tiketi kulingana na dola change ilivyo. Kuna gharama za dola za pesa. Kama ukikuta dola imeshuka 250,000, unaenda da go and return. Kama dola imepanda mpaka milioni Dar es Salaam, na wewe sasa unataka ndege, lazima uingie gharama. Na ukiingia ndani ya ndege maelekezo unapewa. Lazima yafuate yale maelekezo unayopewa pale. Sema amina, maana ufalme Zumaridi. Sasa ndege tukiingia katika mambo hayo ni imani hii. Wa usafiri uliwekwa tuangalizie katika roho. Sasa usafiri wa chini ni makanisa yasiyokuwa na Mungu, yasiyokuwa na nguvu ya Baba, hayawezi, hayana ulinzi wowote. Wachawi kwa kwenda mbele, vipande kwa kwenda mbele, laana kwa kwenda mbele, ndoto za kuzimu kwa kwenda mbele, kubebwa kwenda kuloga kwa kwenda mbele, kukaa vikao vya wachawi kwa kwenda mbele, kuchukuliwa usiku umelala, kukaliwa unakuwa kigoda mpaka vikao viishe kwa kwenda mbele, unarudishwa usiku na mke na matope na matope, unasema matope nimeyatoa wapi? Kwa kwenda mbele, kupigwa tiara, kuamka na tiara miguuni, mikononi kwa kwenda mbele, nywele kunyolewa kwa kwenda mbele, takataka zote. Usafiri wa juu una gharama. Na lazima, kwa sababu tumepanda usafiri wa juu, lazima tukubaliane gharama. Gharama yake ni kuacha dhambi. Unaingia ndani ya ndege, unatulia, unafika, hujachoka tena. Tamani ndege iendelee masafa tu, hewani tu, iendelee kwenda. Ukifika tu nimefika tena, sikuwa ningeenda mpaka South Africa tu. Mungu aliwafanya wanadamu watengeneze ndege, tuangalie pale, akawapa na akili, tengenezeni usafiri ili wakiangalia pale wanadamu wajifunze, waangalie na usafiri wa chini jinsi unavyochosha. Na kuchosha ndivyo hivyo, unalala unaamka umechoka, unalala usiku ndio ulikuwa chakula cha wachawi, unalala unabebwa, unalala unapelekwa kwenye mashamba, unaenda unalimishwa, unalala unabebwa, unapewa mikutano ya wachawi, unakalishwa pale, unakuwa kigoda. Ukirudi asubuhi mwili wote unachoka. Ni sawa Dar es Salaam, Dar es Salaam tu Mwanza, anafika mwili wote una jamani, hata kesho yake asubuhi asiende hata Ubungo, apumzike kwanza, mwili wote unauma. Ndivyo ilivyo sasa katika ulimwengu wa roho, kwamba tunataka tuinuliwe na Mungu Baba.
Kaa chini ya mkono wa Baba Alfa na Omega. Na Mungu yeye ni wa juu, sio wa chini. Na kama ni wa juu, tukimfuata na sisi pia tutakuwa wa juu. Lazima utakuwa wa juu ukimfuata. Mtoto wa simba lazima simba azae simba. Kama baba yuko juu na sisi watoto wake tutafuata, tutakuwa juu. Na yoyote anayekuwa juu hayupo wa chini mwenye kumfikia. Watarusha vipande havikufikii kwa sababu wewe ni wa juu, umeshika sheria za Mungu. Watatuma radi, watatuma vipande, watatuma nini, havifiki. Kwa hiyo sasa tukubaliane na gharama ndani ya ndege. Tuko ndani ya ndege tunaangalia chini, toka chini. Tengeneza mfumo mpya wa maisha yako. Mungu ndani ya mfalme akuinue. Using'ang'anie chini, utakuwa wa chini siku zote. Nakwambia, unang'ang'ania chini kwa sababu hufuati sheria. Umeona? Sheria za mfalme wa wafalme, sheria za Alfa na Omega unaziona kwamba ni ngumu. Tukitaka tuinuliwe, tupae, tufuate taratibu na kanuni za Mungu, tutapaa. Ndivyo ilivyo hata mfalme Daudi kwao, kwenye familia yake pale, kwenye familia ya mfalme Daudi, mfalme wala hakuangaliwa wala kufikiriwa kuwa mtumishi, wala hakufikiriwa kama atakuja kuwa msaada wa familia, Na alikuwa mdogo kati ya wote kwenye shina la Yese pale. Mfalme Daudi alikuwa mdogo, kwa hiyo wala hawakufikiria hata kama mfalme Daudi atapakwa mafuta kuwa mfalme katika familia yao. Sio baba alipenda alivyotumwa na Mungu, nenda kapake mafuta ile familia. Akaanza kuchagua wengine na sio huyo. Anachagua, msubiri kijana mdogo sana ambaye anaitwa Daudi. Huyo ndio mpakwa mafuta wangu, mmiminie huyo. Yule ambaye katika familia aliyekuwa anasaraulika, hakuwa na mwanga wowote katika familia. Yeye ndio akawa mtetezi wa familia, akawa mfalme. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Ndivyo ilivyo sasa hata wewe leo katika familia unaweza kuonekana kama wewe ni taila. Formula ya Mungu ni ya ajabu sana. Ukifuata sheria na taratibu za Mungu, nakwambia Mungu anakuinua katikati ya wanaoiona wenyewe na mali, anakuinua. Lakini lazima ufuate sheria. Kama sheria ya Mungu hujaifuata, utabaki chini, kwa sababu unang'ang'ania mambo ya chini. Yaani yale ambayo Mungu hayapendi, wewe umeng'ang'ania. Ina maana umeng'ang'ania chini, hutaki kuinuliwa kwenda hewani. Baba yuko juu. Kama yuko juu, kwa nini watoto tubaki chini? Na ndio maana anatupa maelekezo tutoke chini. Anatupa sheria zake na utaratibu wake tutoke chini, tumfuate juu aliko kwenye baraka, kwenye uzima wa milele, kwenye neema, kwenye mafanikio. Anang'ang'ania kututoa chini ili atuweke juu kama alivyo juu. Na sisi tuwe juu kama yeye alivyo juu. Atufanye washindi. Na wale watu wa sisi maskini wakiwa bado wapo na Mungu awatunze. Wakiwa bado wapo waone ushindi wa Mungu wa majeshi. Wasife kwanza, wasubiri waone, wakiona ndio waondoke, wameshaona. Naamini wewe ndiye Alfa na Omega. Hakuna shetani anayefundisha utakatifu kwa kiasi kikubwa. Hakuna shetani anayezama kwenye utakatifu, ila shetani anazama kwenye pesa kupitia viongozi wa dini. Watunze Baba, tena waweke wawe baridi kabisa, watulize, ili waje kuone Baba, mfalme wa wafalme, waje waondoke kwa viho wao wenyewe, wapate mapresha. Kumbe tulimsema Mungu, mama yangu imeisha, imeisha, pu, anaenda tu. Ila kwa kipindi hiki Mungu ndani ya mfalme awatulize wote wasemao mabaya, wote watukanao, wanao comment uchafu waendelee na comment nzuri hazifutikani. Tunapata shida kwa sababu tumepanda usafiri wa kweli.
Kibaka atakunyakua kwa sababu umebeba almasi, na kibaka anaijua hii ni almasi inaenda kukutoa kimaisha, atainyemelea ile almasi ubaki maskini. Almasi uliyoibeba, almasi uliyobeba inawindwa, na ndio maana unapata misukosuko ulionayo kwa sababu upo kwenye kweli. Kuna mapambano katika ulimwengu wa roho. Lazima katika ulimwengu wa roho usimame, uwe na msingi imara. Hata kama likija ni kikwazo namna gani, hakuna kuondoka, hakuna kudondoka, maana kweli ya Mungu umeshaitambua. Leo nimekuja kwa Mungu wa ZumaridiNews, nimejua kweli, ufahamu wangu umefunguka, nimejua kizuri na kibaya. Hata akisimama mchungaji kuhubiri mahali hapa namkosoa. Hata akiwa amesimama kwenye makutano, mimi napita barabarani nasimama namsikiliza, alafu nasema hakika watu wameangamia, maana tayari nimeshapewa ufahamu na utambuzi. Nimetolewa giza katika fahamu zangu, nimenyolewa nywele giza chafu, zimeota nywele za mvi tupu, zimeota nywele nyeupe, nywele nyeupe tupu, kuna nyeusi hata moja. Yaani ufahamu wa kimungu uliokomaa upo katika ufahamu wangu.
Tazama, nyinyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupigana kwa ngumi ya uovu.
Mnafunga mpate kushindana na kugombana tu. Hamfungi leo sauti yenu isikilizwe juu. Huku unakuwa na kitu cha gani, huku umembeba mtu afu umefunga. Huku una chuki na mtu, na chuki na mume wako, na chuki na nani huku rohoni, halafu unafunga. Sasa angalia, mnafunga kwa ili mgombane tu, lakini sio kama eti mnafunga eti Mungu awaone. Hamna. Soma.
Amina. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu.
Hamfungi hii siku ya leo kuisikizisha sauti yenu juu. Ndio unavyowaambia sasa, unaingia kwenye maombi, unafunga ufahamu wako, sio kufunga kula. Ufahamu wako usiingiliwe na chochote. Unapotuliza akili, unapoingia kwenye maombi, Mungu sasa anaisikia sauti yako. Hiyo ndiyo saumu, sio kuacha viazi, kuacha na wengine unakula sana viazi. Unakuta mchungaji anatangaza watu mlimani, twende tukaombe.
Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi?
Aliyoichagua mimi. Hasa anauliza Mungu, kufunga namna hii ndiyo saumu niliyoichagua mimi? Mnaacha kula, si mnafanyaje, mnafunga si novena, si mnafunga nini, si na nini? Mimi ndio nimechagua hapo. Mimi ndio mimi mkifunga hivi mimi mtaniona mimi Mungu. Isikilizisheni sauti yenu juu mkiwa watakatifu, hapo ndipo mimi Mungu nitawaona. Sio kuacha ugali. Soma.
Amina. Je, ni siku ya mtu kujitabisha nafsi yake?
Tabika tu kuanzia asubuhi, weka kitu mdomoni mpaka jioni, alafu unaingia kwenye maombi. Utaweza kuomba una njaa? Soma.
Amina. Ni kuinama kichwa kama unyasi
Mnawajua ndio inamaga vichwa
na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga
ya kukubaliwa na Mungu.
na ya kukubaliwa na Bwana?
Sasa wewe uliyefunga mama, ulipoteza muda wako. Endelea.
Amina. Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu.
Unaona dhambi sasa za rohoni. Hiyo ndio saumu ambayo Mungu ameichagua ili kusudi ya kuone wewe, lazima dhambi uwe huna. Na ndio maana mimi nawafundisha habari ya kujitenga na dhambi, kwamba dhambi uione kama kituo cha polisi ili Mungu akuone. Hii ndiyo saumu sasa, kufungua vifungo vya uovu ili Mungu akuone, lazima kwanza uwe huna dhambi. Na ndio maana wafundisha kukaa katika hali ya utakatifu, hali ya utauwa, hali ya kukimbia dhambi ili Mungu sasa awaone. Sasa watu wanaacha kula ili Mungu awaone. Soma.
Amina. Kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa,
Kulegeza kamba za mtu aliyeng'ang'ania Yenye kweli ya Mungu kaa hapo, ndipo mimi Mungu utaniona katika maisha yako.
Kuwaacha huru walioonewa.
Kuacha huru walioonewa, wenye matatizo mbalimbali, wenye magonjwa. Kama wewe unaumwa, una matatizo ndani ya mwili wako, unapokuja mimi nakuombea unafunguliwa. Hiyo ndiyo saumu. Napokuombea Mungu ananisikia, kwa sababu wewe umeteseka miaka mingi na matatizo, umeteseka, hulali, unalogwa, unayumba, magonjwa, vipande. Napolia mbele za Baba na kufungua wewe, hiyo ndiyo saumu ambayo Mungu ananisikia. Endelea.
Amina. Na kwamba mvunje kila nira. Je, sio?
Vunja kila nira za ukoo, malaana, laana ya ukoo, mababu na mabibi yavunje kupitia sadaka, yavunje malaana ya mizimu ya ukoo, mizimu ya mabibi, mizimu ya kichawi, mizimu ya kiganga, mizimu ya masikini, mizimu ya nini, mizimu ya magonjwa ya ukoo. Vunja hiyo. Ukimpata Mungu wa kweli, toa sadaka, vunja nira za ukoo, malaana. Hiyo ndio saumu, ili Mungu akuone. Sio Mungu akuone kwa kuacha wali. Mungu anakuona kuvunja nira. Unavunja maagano ya ukoo yaliyokufunga kupitia sadaka. Unapoyavunja yale yanateketea, Mungu ndipo anapokuona. Sio kuacha wali eti Mungu akuone. Mungu anakuona unapoteketeza zile nira. Mungu anakuona unapofungua dhambi, unapotoa dhambi unateketeza. Mungu sana anakuona. Hiyo ndio saumu. Tunaacha wali, tunaacha andazi. Andazi na makosa gani jamani ya Rabbi? Soma mtumishi wa Mungu.
Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako?
Kumhubiri mtu asiyekuwa na kweli ya Mungu ndani. Unapomfundisha ile kweli ya Mungu inamwingia, Mungu lazima akutazame wewe unayefundisha, na Mungu lazima atakutazama yule unayemfundisha. Hiyo ndio saumu. Unajua watu wanaofunga wanafunga ili wamtafute Mungu, Mungu awaone, si ndio? Wanafunga ili wamtafute Mungu, Mungu awaone. Umeona? Wanapanda kwenye maombi, wanafunga waone Mungu awaone. Sasa Mungu anakufundisha njia za yeye kukuona. Acha dhambi ili mimi Mungu nione. Unanielewa? Fungua kamba za nira, toka kwenye udini. Umefungwa na dini. Ile dini uliyoko mimi Mungu siko, sijamtuma aliyekuongoza. Ukitoka hapo ukataka sehemu Mungu yupo, mimi Mungu nitakuona. Haya, vunja kamba za nira. Kamba za nini? Za nira. Vunja maagano. Maagano ya ukoo. Maana watu wengine wamefungwa na laana za mababu, wamefungwa na laana za mababu za kichawi, laana za masikini. Ule masikini unaendelea kuwafuatilia. Laana za magonjwa ya ukoo, na yale malaana ya magonjwa ya ukoo yanaendelea kuwafuatilia. Laana ya wizi wa ukoo, ule wizi wa ukoo unaendelea kufuatilia kizazi hadi kizazi. Laana ya utasa kuto kuzaa, ile laana ya utasa inafuatilia kizazi hadi kizazi. Laana ya magonjwa, yaani hivyo. Kwa hiyo Mungu amevunja hizo nira. Vunja maagano ya ukoo yaliyokufunga. Toa sadaka, mimi Mungu nikutenganishe nayo, ndipo nakuona. Maana hayo yameweka ukuta, mimi nisikuone. Hiyo ndio saumu, sio wali jamani. Huko nje wachungaji wamepoteza watu wengi sana.
Amina. Na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo.
Umwonapo mtu aliye uchi mvike nguo. Masikini anayesemwa sio masikini wa kimwili, masikini asiyejua kweli mlete kanisani. Kweli ya Mungu ikae ndani yake. Mungu ampe utajiri ndani ya roho yake mpaka mwili utatajirika. Maliza hiyo.
Amina. Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo,
Umwonapo mtu yuko uchi mvalishe. Kuna kumvika kimwili mtu ambaye ameishiwa na unaabudu naye, unamvalisha, Mungu anakuona. Na kuna kumvalisha kimroho, unapokuwa unamjenga sheria za Mungu, roho yake unaivalisha utukufu wa Mungu.
wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe.
Usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Watu wote duniani ukikutana naye mwambie una damu moja naye katika roho.
Sio mpaka muwe na ndugu tu wa kimwili, hapana. Katika roho tumetoka sehemu moja kwa Baba. Mpe kweli, usiifiche ile kweli, mueleze. Hiyo ndio saumu. Lazima Mungu atakuona, lazima Mungu atakufungua, atakuponya. Akae.
Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi,
Ndipo nuru ya Mungu itakapokuangazia. Hiyo ndiyo saumu. Sasa
na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia.
haki itakutangulia, afya yako itatokea, utakuwa mzima. Sio kufunga kula. Kufunga sio kuacha kula. Watu mmefunga sana na mtafuta Mungu, hata sauti yake hujaisikia. Wakati siku 7 umeacha kula, lakini hujawahi kusikia Mungu anakusemesha. Sasa angalieni kanisani hapa, watu wanakula na maono wanaona na utabiri unaendelea na chakula kinaliwa kama kawaida, na watu wanaambiwa mpaka walipofungwa, wanatajiwa mpaka maadui, mpaka alipofungiwa anaambiwa, mpaka mchawi wake anaambiwa. Na wala hatufungi kiroho kimwili, tunafunga kiroho. Dhambi ndio inamtenga mwanadamu na Mungu, sio wali. Na wale na kufungua akili wewe, sio wali na maharage. Dhambi ndio inamtenga mtu na Mungu. Na ndio maana hata wewe nakwambia kwamba dhambi ione kama kituo cha polisi ili kusudi Mungu akuinue. Ukiishi na dhambi, Mungu anakuwa mbali na wewe kwa sababu umeishi na dhambi. Na wewe msaada wako unautegemea kwa Mungu aliyekuumba. Na kama msaada wako unategemea kwa Mungu, sasa unatakiwa ufuate sheria za Mungu. Kwamba Mungu anataka nikae rohoni, nikae. Mungu anataka nitafakari, nitafakari. Mungu anataka niache dhambi, niache. Mungu anataka niache uzinzi wa rohoni wa mwili, niache vyote. Mungu nisaidie ili nivitupe vyote, nikuone, unifungue, uniponye, uniwezeshe Baba. Watu wanafunga makanisani wanaambulia madonda ya tumbo. Dhambi. Yesu alifunga siku 40, ulikuwepo. Maandiko imeandikwa kwamba yanaua. Roho wa Mungu anauisha. Maandiko kwenye Biblia haya ukiyasoma ukayaacha kama yalivyo, lazima watu wafe kiroho, kwa sababu Biblia imeandikwa kwa mafumbo. Kama hayupo mwanadamu mwenye roho wa Mungu kupambanua, mwenye kuipambanua Biblia, unapofundisha na acha hivyo hivyo unakufa kiroho. Makahaba wote watakuwa wa kwanza kuingia mbinguni, imeandikwa. Kana mtu sasa anatembelea andiko. Kumbe kahaba aliyekuwa anaongelewa sio huyo. Kahaba aliyekuwa anaongelewa ni mtu anayemtafuta Mungu. Ni mtu anayemjua Mungu katika lugha ya kimbingu, Mungu ni bwana harusi. Katika lugha ya kimbingu kanisa ni bibi harusi. Kwa Mungu ni mume wetu, alafu kanisa sisi ni bibi harusi kwa Mungu katika ulimwengu wa roho. Umeona? Kwa hiyo unaposikia kahaba ni watu wanaotafuta uso wa Mungu. Akienda kanisa hili anatulia, kumbe mume wake hajampata. Anaposikiliza yale mafundisho, hapo ni sana kutenda tendo la ndoa katika roho. Anatembea kila sehemu, anautafuta uso wa Mungu. Anatembea kila sehemu, anatafuta nguvu ya Baba, anatafuta jibu la maisha yake, anamtafuta Mungu amekaa wapi. Kwa hiyo anatembea makanisa zaidi ya 30 au 20, anamtafuta Mungu. Mwisho wa siku Mungu atamsogea alipo, niko sehemu fulani, nenda. Au atakutanishwa na mtu ambaye anaabudu kwa Mungu wa kweli, atamshuhudia. Akishakuja akakaa, akisikiliza mafundisho tu, anasema nimefika, nimempata mme. Sema amina. Tayari anafika kwamba nimempata mume wangu, hakika huyu ni Mungu. Nimefunga sana, nimelia sana, nimepanda milimani sana, sasa leo Mungu nimempata. Huyo anakuwa wa kwanza kurithi ufalme. Yule aliyeng'ang'ania kamba za nira hawezi akamwona Mungu. Kama mimi sitoki, bibi na babu Tutafute uso wa Mungu. Mwanadamu hawezi na siku moja akaijua kweli akaja kukufundisha wewe. Ni Mungu tu ndani ya mtumishi wake. Sema amina Bwana mfalme. Kwamba aheri ngamia, imeandikwa hivyo, kwamba aheri ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuurithi ufalme. Kwa hiyo sasa, kama hujafafanua maana yake nini pale, ina maana matajiri hawaingii mbinguni. Wakati imeandikwa tena kitabu cha Malaki, toa ubarikiwe, utakosa mpaka sehemu ya kuweka vitu. Na hapo tena unaambiwa kwamba matajiri wote hawaingii mbinguni. Aheri ngamia apenye katika tundu la sindano kuliko tajiri kurithi ufalme. Na unahubiriwa hivyo hivyo kwamba matajiri hawaingii. Wakati tena unasema toa ubarikiwe, utakosa mpaka sehemu ya kuweka. Huku tena matajiri hawaingii. Sasa watu wachague kipi? Hayo yote ni mafumbo. Aheri ngamia kupenya katika tundu la sindano. Ngamia alivyo mkubwa, tena aongezee na mzigo, halafu asogezee sindano aingie kwenye tundu. Kumbe kina maana ngamia katika lugha sasa ya kimbingu ni mtu mwenye mashida, mtu mwenye matatizo, mwenye mizigo, mwenye magonjwa, kwa sababu ngamia ni mnyama anayebeba mzigo. Ni sawa katika lugha ya kimbingu, sawa na mtu aliyejaa matatizo. Mizigo ni matatizo. Kupenya katika tundu la sindano ni kuondoka katika ile imani bila kuaga. Anapenya katika imani ya kweli, hamna hapa siponi. Huyo anaondoka, anatafuta imani ya kweli kuliko tajiri kulisi. Tajiri ni mtu anayesema mimi naijua Biblia, hakuna mtu akibabaisha. Ni tajiri wa maandiko. Wimbo ulio bora imeandikwa kitabu cha Wimbo Ulio Bora 3. Kimeandikwa kitabu cha Wimbo, usiku kitandani nalimtafuta mpenzi wangu nikamkosa. Nimemtafuta sana mpenzi wa nafsi yangu usiku kitandani, nimemtafuta nimemkosa. Nikatoka nikaanza kuulizia, nikakutana na walinzi njiani, nikawauliza, umeona mpenzi wangu, mpenzi wa nafsi yangu? Hatujamuona sisi. Baada ya kutoka kwa wale walinzi, nilimuona mpenzi wangu. Baada ya kumuona mpenzi wa nafsi yangu, nilimshika nisimwache tena, maana nimemkuta naye. Sasa niambie maana yake. Sasa ile wimbo ulio bora nimeshakuwa mapenzi kwa watoto sasa. Sema amina tena. Sasa maana ya usiku kitandani, kwamba usiku kitandani nilimtafuta mpenzi wangu nikamkosa. Maana ya kitanda ni imani. Mungu na kanisa lake. Unaposikia kitanda, kitanda ni imani. Hapa nilipo Mungu ndani yangu. Wewe kanisa, unaposikiliza neno katika roho ni sawa na tendo la ndoa. Ukisikiliza ukaniamini, Mungu anatungisha mimba ndani yako. Hiyo mimba ni karama, hiyo ni unabii, hiyo ni mimba. Mungu anaitunga mimba kupitia neno, kupitia mafundisho yanayotoka ndani ya mtumishi wa Baba aliyefunga mkataba na Mungu akaweka na sahihi ya kumtumikia Mungu. Sema amina Bwana mfalme Israeli. Pale msikia kwamba usiku kitandani mwanadamu anakuwa na imani, ana imani kabisa kwamba mimi na Mungu nimempata Mungu. Kumbe yupo katika imani ambayo haina Mungu. Unaposikia kitanda ni imani, amekaa kwenye imani ambayo haina Mungu, kuna giza. Na ndio maana ukaambiwa usiku kitandani usiku kitandani nalimtafuta mpenzi wangu. Mpenzi ni Mungu Baba aliyekuumba. Mpenzi ni Mungu aliyekuumba. Huyo ni mpenzi wa roho yako. Usiku kitandani, unaposikia usiku, wewe unakuwa na imani kabisa ya Mungu. Tena una imani ya hatari. Sehemu ulipo kuna giza, kuna usiku, hayupo Mungu. Imani uliyoibeba ni mbovu.
Ndio maana ya usiku kitandani nilimtafuta mpenzi wa nafsi yangu. Usiku ni giza, imani ya mtu. Mtu anakuwa na imani ya ajabu, lakini sehemu alipo kuna giza, hamna Mungu. Imeandikwa samaki asiyekuwa na maganda kwamba msile, na imeandikwa. Sasa samaki ana makosa gani? Unapoona andiko limeandikwa, ingia rohoni, fafanua Mungu alimaanisha nini? Alimaanisha habari za rohoni, ili wanadamu roho zao zipone, zimuone Mungu. Samaki asiye na maganda maana yake sawa na mwanadamu asiyeamini imani ya Mungu wa kweli. Unamshuhudia, twende kwa Zumaridi, anakuambia Zumaridi simwamini. Twende kwa Zumaridi, utaniijia kesho, utanipitia kesho. Leo na kazi ya kuosha vyombo. Kesho ukimpitia anakuambia naenda mjini. Kesho ukimpitia anakuambia mume wangu yumo ndani amelala. Kesho tena ukimpitia anakuambia leo na safari ya kwenda Buhongwa. Kesho ukimpitia, ina maana unajitahidi kumshika kumleta kwa Mungu, anateleza. Unajitahidi kumshika kumleta kwa Baba, anateleza. Achana naye, usimle, usimle, mwache. Sio samaki kama samaki. Samaki sato ukimshika hivi unamuweza kwa sababu ya maganda alionayo. Magamba. Sawa na mwanadamu unayemshuhudia imani ya Mungu wa kweli, unamkamata anakamatika. Twende, shida zinaenda kuisha. Yale magamba, maganda yale sawa na mazambi. Umeona alionayo, mazambi alionayo, hayo ndio maganda. Maganda sasa unapomleta na imani aliyokuwa ameibeba, mafundisho yasiyokuwa na mpango wa Mungu, hayo ndiyo maganda. Unapomleta kwa Mungu, akikaa kwenye darasa, anapofundishwa habari ya Mungu, Mungu anamtolea takataka na maganda na kuangua. Kisha kuanguliwa sasa, tayari kwa kupikwa, anaenda kwenye ramani, anapigwa ramani. Akitoka kwenye ramani, anaenda kwenye jiko kwa mfalme Zumaridi. Huyo ni samaki wa maganda. Unamshuhudia hana ubishi. Twende. Samaki kambale, unaambiwa usimle. Watu wanaacha kula samaki. Ana makosa gani? Anayekula samaki ana dhambi gani? Anayekula samaki sato, kwamba ukimla samaki kambale, ukimla unapata dhambi. Dhambi gani? Nani alikwambia kwamba samaki ana dhambi? Mwanamke hastahili kusimama katika madhabahu na kunena. Mwanamke asivae nguo za mwanaume. Hey, haha. Yote hayo ni maandiko yamefungwa, yamefichwa mpaka apatikane mtu ambaye ana connection na Roho wa Mungu, anafungua maana yake. Ile maana unapewa, ile maana ndiyo Mungu, ile maana ndiyo ufunguo wa kufungua wewe shida zako. Ukijua ile maana, Mungu unakuwa umemfahamu, ameingia ndani yako. Ile maana usipoijua, Mungu hawezi kumuona. Maana halisi ya maandiko hujui, unajua kinyume. Lazima utalogwa, kwa sababu neno ndiyo Mungu. Neno ndani yako alimo kuna makapi. Kipande kirushwa kinakuta makapi ndani yako, kinaingia. Mavazi yanayoongelewa ni mavazi ya utukufu wa Mungu, sio mavazi haya ya kibinadamu. Sio haya mavazi ya utukufu, ya wa utukufu wa Mungu ndani ya mwanadamu. Mwanamke katika ulimwengu wa roho sawa na mtu asiyekuwa na nguvu ya Mungu. Sawa na mtu ambaye hajatumwa na Mungu. Sawa na mtumishi ambaye anasimama amevaa koti mkubwa anasema oh haleluya, lakini katika roho ni mwanamke hana nguvu ya Mungu. Mungu ndani yake hayumo, hajatokewa, hajasikia sauti ya Mungu. Haleluya! Umeona? Kimwili anajifanya yeye ni mwanaume mkoti mkubwa na nini na nini, hana kitu, hewa. Katika roho hana nguvu ya Mungu. Mungu ni mwanaume. Mungu nani? Mungu ni nani? Mungu ni nani? Mungu ni mwanaume, anakaa ndani ya mwanadamu. Sasa Akikaa ndani ya mwanadamu wa kike, njoo hapa. Nimefurahi sana kuja. Akikaa ndani ya mwanadamu wa kike kama huyu, huyu katika roho anakuwa mwanaume. Njoo mwanaume hapa, sogea wewe, kimbia. Sema amina, wana wafalme ZumaridiNews. Umeona sasa wanadamu? Ngoja nikupe mfano ulio hai ili uone Mungu aliye hai akae ndani yako, Mungu aliye hai. Mungu ni roho, lakini pia Mungu Baba, Mungu tunamwita ni baba yetu, tunamwita mume wetu, ni mwanaume, lakini yeye ni roho, lakini tunamwita mfalme wa wafalme, tunamwita Alfa na Omega, ambaye ni baba, ni mwanaume. Akikaa ndani ya mwanamke kama unavyomwona huyu mwanamke, akaweka makao ndani ya mwanamke huyu, hautamwita baba mama, utamwita baba, kwa sababu aliyoko ndani yake ni nani? Ni baba wa mababa, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, amekaa ndani yake. Sema amina, Bwana mfalme ZumaridiNews. Yes, okay. Huyu ni mtumishi, amevaa koti. Sema amina, Bwana mfalme ZumaridiNews. Lakini ndani yake hana nguvu ya baba. Mungu hajamtokea, hajafunga mkataba naye, amesema tu kwamba nasikia wito. Umeelewa eh? Aliposema kwamba nasikia wito, moja kwa moja akaenda kusoma kutafuta uchungaji. Umeelewa? Sio Mungu, akaenda kusomea, akaenda kufundishwa na mwanadamu, akaelekezwa na mwanadamu, akapewa nini na mwanadamu, akaja akabebeshwa mimba katika roho na mwanadamu, akaja anasema mimi ni mtumishi wa Mungu, nimetumwa na Mungu, nimesomea katika chuo cha Dodoma. Huyu mimi ni mtumishi wa Baba. Mungu alinitokea. Unaona vinapopishana? Mungu alinitokea nikiwa darasa la 5 au la kwanza, nikatokewa na Mungu kwa umbo la jua, nikafunga naye mkataba kwa habari ya kutangaza mwaka wa Mungu uliokubalika, kwenda kuwaweka huru walioonewa, kwenda kuwasamehe dhambi wenye kifungo. Huyu katokewa na Mungu kwa umbo la jua. Kati ya huyu na huyu nani mwanamke? Huyu anakutisha kwa sababu ana koti, huyu ana gauni, lakini katika roho huyu ana vazi la chuma limejaa silaha. Huyu hana kitu chochote, hapa hapo anapitia, wachawi akimpiga anapigika, wakati kumchukua msukule anachukuliwa, akichawi akija kutupa silaha yake hapa anagonga mwamba, kajaa silaha. Hakuna jini linalomtikisa, hakuna Freemasoni linalotikisa, hakuna Illuminati linaliyumbisha. Maana ndani ya ufalme yupo Mungu Alfa na Omega, Baba wa baba, Mume wa waume. Huyu anaweza kayumbishwa tena kama malaria tu akalazwa, lakini hili kila siku nzima nikisimama madhabahu namshukuru Mungu kwa siku ya leo, ni mzima afya njema, hata mafua sina na nini. Huyu akapiga simu kwa watoto wake, naumwa, nimelazwa, naongeza drip ya maji. Sasa wewe mchungaji unaumwa, hajatokewa na Mungu, hajafunga mkataba na Mungu. Sasa anataka kutafuta nguvu za giza ili kusudi watu wawe wengi kanisani. Anawafanya watu wanaanguka kupitia nguvu za shetani. Umeona amevaa mkoti halafu kavaa gauni, lakini katika roho huyu kavaa makombati ya chuma, kaenea silaha kila kona. Ukimwangalia katika roho hana chochote, mweupe na giza juu limefunika. Sasa ukasema kwamba huyu ni mwanamume eh? Katika roho mwanamume ni huyu, katika roho huyu ni mwanamke. Sasa maana sasa ya mavazi, hakuna sasa mavazi, kwamba mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Sasa nimesha kufafanulia, umeshajua kati ya huyu na huyu mwanamke ni yupi? Tumeshajua kwamba mwanamke ni yupi, kwa sababu hana mamlaka ya kuweza kumfungua mtu, hawezi hata kumtabiria mtu, hana hata uwezo wa kuona shida ya mtu. Ni mwanamke huyo katika roho, lakini sio katika mwili. Katika mwili ni mwanaume kavaa suti nini. Katika roho, mtazamo wa Mungu ni wa rohoni. Mungu atazami mwilini, Mungu anatazama mtazamo wa kiroho. Kwa katika mtazamo wa Mungu anaonekana huyu ni Limeandikwa kwamba mwanamke na asivae mavazi yampasayo mwanaume. Vazi linaloongelewa hapa ni vazi la kiroho, ule utukufu wa Mungu ndani ya mwanadamu ambaye mwenye sura ya kike na umbile la kike, lakini katika roho ni mwanaume. Vazi la utukufu, uzima anaowapa watu, mafundisho anayoyatoa, atukuzwe Mfalme ZumardiNews, anavyowaponya watu, matukio yote makubwa ya kimungu anayofanya. Sasa na huyu na yeye anaanza kuyaiga. Nilipokuwa Kenya, mtu kilema aliinuka, unaona anaiga. Kwa anachukua vazi la mwanaume anang'ania kulivaa kati yeye ni mwanamke. Anachukua vazi la utukufu wa matendo makuu ya miujiza ya Mungu ndani ya mwanadamu mwenye sura ya kike, anaanza kuyatumia yeye wakati yeye ni mwanamke katika ulimwengu wako. Ndivyo ilivyo sasa hata leo. Wanaiga mpaka miujiza ya ZumardiNews. Wanaichukua miujiza ya mfalme wanaiweka kwenye kilipu zao. Amen. Mbarikiwe baba. Lakini wewe ni mwanaume sawa? Mwanaume kwa ZumardiNews. Kwa ZumardiNews wote ni wanaume wote.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme ZumardiNews kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada kila siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0768292116 au 0766500374. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumardiNews TV.